Mwenyekiti wa klabu ya gofu Lugalo, Brigadia Jenerali mstaafu Michael Luongo, ametangaza mashindano ya TANAPA Lugalo Open yanayotarajiwa kufanyika Machi 14 na 15 mwaka huu katika viwanja vya gofu Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na mwandishi wa habari hizi, mwenyekiti huyo amesema mashindano hayo yalikuwa yafanyike Februari 29 na Machi mosi mwaka huu, lakini kutokana na baadhi ya maandalizi kutokamilika, imelazimu kusogeza mbele ili kutoa fursa ya wachezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali kuweza kufanya maandalizi na kushiriki, hasa kwa wachezaji wanaotoka katika vilabu mbalimbali nje ya jiji la Dar es Salaam ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa mashindano hayo. Aidha, Brigadia Luongo amesema mgeni rasmi katika ufungaji wa mashindano hayo anatarajiwa kutangazwa baadaye katika mkutano na waandishi wa habari mara baada ya kuthibitisha kuwepo katika mashindano hayo kulingana na ratiba zake. Kwa upande wake, nahodha wa klabu ya gofu Lugalo, Kapteni Jafet Masai, amesema tayari taarifa zimeshatumwa kwa manahodha wa vilabu mbalimbali na dirisha limeshafunguliwa kwa yeyote anayetaka kushiriki kuweza kujiandikisha. Kapteni Masai ameongeza kuwa mpaka sasa wachezaji zaidi ya 50 wameshajiandikisha, ikiwa ni siku moja tangu kufunguliwa kwa zoezi la kujiandikisha, hali inayoashiria mashindano hayo kuwa na mvuto zaidi kwa mwaka huu ukilinganisha na ya mwaka uliopita. Kwa upande wake, nahodha wa timu ya wanawake wa klabu ya gofu Lugalo, Hawa Wanyenche, ametoa wito kwa wanawake wa vilabu mbalimbali na nchi za Afrika Mashariki kujitokeza katika mashindano hayo ya kwanza makubwa tangu mwaka huu uanze. TANAPA Lugalo Open ni miongoni mwa mashindano makubwa yanayodhaminiwa na Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA na kuvutia wachezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Golf Tanzania.